Hujambo, natumai mahali popote ambapo unanitazamia uko buheri wa afya, au sio? Yes, Mr. Kuni, mazee, nilikuwa na msee, nilikuwa na uboy, yes, na tukaenda na yeye tukalimana kuni na tukalimana poa. Hata vile alikuwa ananiambia vile niko mtamu, alikuwa anafurahia, na vile nilimcheki alikuwa anaenjoy, nikampatia style zote huyu jamaa, yani hata sielewi. Alienda tu na akaendanga, yani jamani ni dinya, tulidinyana tu mara moja na akaenda na akaendanga. Problem inaweza kuwa iko wapi? Problem inaweza kuwa iko wapi? Cheki, kabla nikupatie ni kwa nini ili happen hivyo, finya hiyo subscribe na ufinye hiyo notification bell, ndio nikiupload another video, unakuwa among us the first people to be notified. Reason number one ya huyu jamaa yenye ilifanya akakudinya na akapotea akaenda kabisa. Kuma yako ilikuwa inanuka. Kuma yako ilikuwa na harufu, my sister. Before anything else, before muingie pale kwa kudarana, sijui kufanya nini, ndiye akulambe, aingize kuni, osha nunu, kuwa mtu msafi. Jambo la pili, ulimnyonya kuni, ndio. Na kama ulichunguza vizuri, uliona vile ulianza kunyonya hivi, akasema wacha tu, sababu ulitumia meno. Kuna wale wanawake wenye hawajui kutumia kunyonya kuni. Wewe unafikiri kunyonya kuni ni ile ni kama unalamba lollipop. Una lock lollipop ndani ya mdomo na meno. Hii kunyonya unaekanga mdomo hivi. Yaani unanyonya ukipull, unanyonya ukipull ndani, alafu meno inakuwa imeficha, meno haifai iguse ile kuni. The moment meno yako ikigusa kuni, switch off. Jambo lingine, wewe ni yule mtu style moja. Ulikuwa unampatia style moja. Ama hata kama ulikuwa unampatia style kadhaa, alikuwa anaelekea kumwaga na una mswitch. Anakuja, anakuja, anataka kumwaga, una mswitch off. Yaani akitaka kumwaga una twist, una twist, una twist. Jambo lingine, maybe alikuwa amekulalia missionary, alafu ile harufu yenye anatusikia kutoka kwa breath yako, yani harufu ya mdomo yako ilikuwa inamshinda. Inamshinda, na akajiuliza maswali sana, kwani huyu dem naye haezi fanya usafi? Haezi fanya usafi, mtu unanuka mpaka mdomo, kuma inanuka, mdomo inanuka. Mazee, before anything else, sugua meno. Ndiposa uache kulalamika, uache kulalamika ati huyu msee anakudinya mara moja. Unajua kuna wale wanaume wenye hawataongea. Mtu anakudinya na anapotea, haezi kukuambia. That's where we hapo ndo mahali penye huwa tunakosea, lack of communication. And lack of communication is because we lack information and we lack knowledge. Jambo lingine linaweza mfanya akatae, yani akose kurudi, ni sababu wewe uko na maswali mengi sana. Uko na maswali mingi, mnapiga story lakini unataka, yani ndio mmekutana mara ya kwanza, ama ndio, yani maybe ndio mmejuana kwa wiki moja, unamuuliza maswali mingi sana mpaka inamfanya huyu mwanamume anakushuku ama anaona ni kama unataka kumchunguza ndani sana. Ndio kutaka kumjua si mbaya, lakini hii mambo inaenda gradually, pole pole. Ukiipeleka mbio utampoteza mtu. Jambo lingine ni labda kuma yako ilikuwa iko loose, kuma yako ilikuwa kubwa. Sasa hata ile yenye ulikuwa unafikiria ati mnajibamba, anafurahia, anakudanganya vile kuma yako ni tamu. Huyu alikuwa anakupamba, alikuwa anakuweka tu furaha, alikuwa anakupaka rangi ndio ujigambe kwa roho yako ama ubambike kuwa huyu msee yenyewe anafurahia nunu yangu, huyu msee yenyewe nunu yangu ni tamu.
Zii, labda kuma yako ilikuwa kubwa, Labda nunu yako wewe hujui kubana, labda nunu yako ilikuwa baridi, Mazee, jifunze kubana kuma, na ukibana kuma nunu yako itakuwa na joto. Na kama unajua uko na shida ya joto, we ni mtu wa kuvaa ma mini skirts, unavaa sijui nini, my sister, tafuta nguo yenye inaleta joto kwa mwili. Kama huwezi tafuta hizo, vaa, kunywa vitu, kula vitu pilipili, garlic, tangawizi, vitu za kuleta joto kwa mwili. Alafu ya mwisho ni kuma yenye unyevu, yani kuma majimaji. Kuma majimaji. Lakini unajua heri kuma majimaji kushinda kuma kavu. Sababu sasa kuma kavu ndio worse. Mzee akiingia pale ni friction tu, ni kusuguliwa na kuwaka moto. Na pia nyoa. Kama kuma yako imejaza mafuzi, mwanaume atashindwa, huyu naye haezi kufanya usafi. Mwanaume anakuhug, anataka kunyonya matiti, anapata hapa chini ya matiti kuna nuka, lazima ata switch off. Yani in general, usafi ni kitu ya maana. Alikudinya mara moja na akapotea, hakupata utamu kwa kuma yako. Sasa kwa nini aendelee kukua na we na nia yake ilikuwa asikie utamu pale na asikie utamu tena? Tuko pamoja. See you in my next video.